Daktari Michael, mimi nimeingia leo ofisini kudai hela yangu, sawa? Naambiwa hela yangu ya mwezi huu nitalipwa tena mwezi ujao. Daktari Michael, ukumbuke mimi kwenye hiyo hospitali nimekodiwa tu, unaelewa? Naambiwa nikienda kudai mshahara wangu kwenye ofisi naambiwa fanya kwa uzalendo, sijui ukiondoka wewe kuna watu watakosa huduma.
My Lord, I wonder.
Sasa kwa nini wao wasiwe wazalendo kwenye hela yangu mimi?
I wonder.
Kwa nini mimi ndo niwe mzalendo kwenye hela na huduma zao? Eh?
Nachoka.
Na usichokijua ni kwamba mimi nina miezi 2 na siku 30 sijalipwa hela yangu. Sema anyway, mimi naomba nitakupigia nikishatoka ofisini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa? Haya. Ehe, na wewe tulishie wapi?
Daktari, mimi sikumbuki tulishia wapi.
Yaani wewe sijakuchoma hata sindano ya usingizi wakati nakufanyia huduma, umeshasahau.
Ila nakumbuka mara mwisho ulikuwa unanifanyia operation ya kutoa figo kuisafisha.
Ah, hiyo figo iko wapi sasa?
Nikuulize wewe umepeleka wapi kiungo changu cha mwili?
Mara mwisho hiyo figo nimeondoka nayo mimi.
Eh.
Bwana, huenda nimeiacha reception nahisi.
Yaani unasahau figo yangu kweli? Unaisahau figo yangu mapokezi. Angalau hata ingekuwa reception, mapokezi unaisahau figo yangu daktari.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Na sasa hivi figo ni dili na madaktari hawajalipwa mshahara, sijui itakuwa jambo ngoja nakuja.
Akili zangu niko hopeless. Yeah.
Daktari wa figo yangu.